Mzigo unaanza, tunamwona huyo dada hapo anashika kwenye gari anaitwa Chioma, lakini kwa bahati mbaya alikuwa amedondosha pochi yake. Sasa kuna huyo sister hapo anaitwa Juliet, alikuwa na sahani kichwani, ni singomaza anauza zake machungwa. Akawa ameiona, akamwambia madam, madam, kipochi chako hiki. Akamwambia oh, asante sana. Akawa ameangalia ndani, akamwambia wewe subiria kidogo, kulikuwa na dola 500, mbona siioni? Akamwambia madam, mimi mbona sijachukua pesa yako, nimekuta hapo chini nimeokota nikakupa. Hiyo pesa nimechukua saa ngapi? Wewe unaniambiaje wewe? Humu kulikuwa na dola 500, amenipa boyfriend wangu asubuhi, naomba unipe pesa yangu. Akamwambia sina pesa ya kukupa mama, hiyo pesa iliyokuwepo sijui imeenda wapi, mimi nimeokota kipochi tu. So akaanza zogo pale, na baadaye huyo dada Chioma akamwita mlinzi, na kwa bahati mbaya akawa amemdondoshia sahani yake huyo dada, na baadaye tunamwona mlinzi amefika, akamwambia huyu kaniibia dola 500 yangu, naomba umweke hapa mpaka pale ambapo nitatoka, kwa kweli siwezi kuvumilia huu ujinga, naomba anipe dola yangu 500. Akamwambia madam, mimi sijachukua pesa yako. So zogo likawa kubwa sana pale.
Zile mbanga za kuzimazima data sasa zimekwisha. Kampuni ya Teo Internet inakuletea bando kitonga za mitandao yote. Jipatie GB 5 za Halotel kwa shilingi 5,000, GB 6 kwa shilingi 6,000. Hii haijawahi kutokea. Lakini pia wewe ambaye unatumia mitandao ya Tigo, Airtel au Vodacom, watakuwezeshea menus zitakazokuwezesha kujiunga na vifurushi vikubwa kwa bei nafuu kabisa. Mzigo utaupata kwa kupiga namba ya simu ya 0617 212 259 au wacheki WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Taratibu ni kwamba utalipia kwanza kisha utapatiwa huduma. Uaminifu ni 100%. Teo Internet, mwisho wa matatizo ya bando.
So huyo mlinzi ikabidi amweke dada mpaka muda ambao yule madam amesema atatoka. Sasa akamwambia, unajua kabisa mimi sijaiba pesa yake, naomba uniachie niondoke. Akamwambia mimi nishapewa maagizo, siwezi kukiuka maagizo ya bosi. Sasa wakati tunaendelea kuzungumza pale, tunamwona huyo mshikaji anaitwa Alex akawa amefika hapa, anauliza nini kinaendelea hapa, mbona huyo dada yupo hapa na alalamika? Huyo mlinzi akajibu akasema, madam amesema nisimruhusu aondoke kwa sababu ameiba dola 500 yake. Dada akasema, madam amesema nimeiba dola 500, kwa kweli nimemuokotea tu kipochi nikampa hiyo dola 500, sijui imeenda wapi. Ni kweli mnanionea tu. Kwa hiyo ni mimi nilifanya kosa kuokota kipochi na kumpa yule mtu, au kwa sababu ni maskini, kwa sababu ni single mother, kwa sababu sina mume, sina mtu yote kunitegemea. Dada akawa analalamika sana. Baadaye mshikaji akamwambia huyo mlinzi mwache aende. Akaambia madam, lakini amesema akae. Nishakwambia mwache aende. So dada akaruhusiwa akaondoka zake. Amerudi nyumbani hapo kwa rafiki yake wanaitwa Martha, akaanza kumsimulia yale ambayo ametokea. Akaambia pole sana, kila kitu kitakuwa sawa, ni mapito tu ya dunia. Sasa baadaye Chioma amekuja kumfuata Alex, huyu ni mpenzi wake, akamwambia kwamba vipi ofisini kule nilimwambia yule mlinzi asimruhusu dada kuondoka, lakini baadaye nimeenda nikaambiwa wewe ndio mruhusu kuondoka, kitu gani kilitokea? Akaambia oh, nilikuwa nimwambia kwa sababu ni mama na mtoto mdogo, umemweka pale muda mrefu, hakukuwa na haja. Akaambia lakini ameniibia. Ah, kama amekuibia basi mimi nitakupa hiyo pesa, lakini baby mimi sijapenda bana, unajua kabisa watu wataniona mimi sina nguvu pale ofisini. Akaambia usijali bana, mimi nimeamua tu kumruhusu kwa sababu alionekana kabisa kama innocent. Sasa kesho yake asubuhi tunamwona huyo mshikaji ameingia, amekutana na mshikaji wetu Alex. Akaambia wewe nani, unafuata nini hapa? Akaambia mimi ni dereva Uber ambaye nilikuwa nimemchukua, kuna dada anakaa humu. Sasa kwa bahati mbaya kuna kitu alikuwa amedondosha kwenye gari, kwa hiyo nimekuja hapa kumrudishia. Akaambia ni kitu gani hicho? Akaambia nimemkuwa nikimpigia mwenyewe sijampata, naomba nionane na mwenyewe. Akaambia hapana, wewe niambie mimi ni mpenzi wangu, ni mchumba wangu, kwa hakuna shida. Akaambia basi alidondosha dola 500 kwenye gari. Akaambia alidondosha dola 500 eh, sorry sana, yani nashukuru sana kwa kuleta hiyo pesa, lakini pia hujui hiyo pesa baada ya kuidondosha ilisababisha matatizo kiasi gani. Kwa hiyo nigee tu hiyo pesa nikampe. Jamaa akatoa na pesa nyingine mfukoni akampa huyo dereva kama asante, na baadaye akamfuata dada akamwambia kwamba unaona huyo dada ulikuwa unamsingizia kwa ameiba, hakuiba, pesa umeidondosha kwenye gari la Uber ambalo ulikuwa umepanda. Akaambia jamani, nimejisikia vibaya sana, sijui nitampata wapi yule dada nimwombe msamaha. Sasa wakati mwingine tunaona sister hapo mtoto wake kidogo amepata joto, yani amepata homa ya ghafla, so akawa anatoka chumbani ghafla, akawa anakimbia barabarani kumpeleka hospitali, lakini kwa bahati nzuri akawa amekutana na mshikaji wetu hapo Alex, akaambia dada, vipi unaelekea wapi? Wewe si yule ambaye tulikutana kule ofisini jana? Akaambia eh, nampeleka mwanangu hospitali, joto limepanda sana, ana homa kali mno. Akaambia basi ingia nikupeleke. Akaambia sawa, hamna shida. So akawa amempeleka mpaka hospitali, na baadaye dada wakati anatoka anamkuta mshikaji bado yupo, akamwambia bado upo, nitegemea kuwa utaondoka. Akaambia hapana, niliona kabisa unahitaji msaada kwa sababu ulikuwa unatembea na mtoto, inaonekana kabisa hata pesa ya usafiri hauna, kwa hiyo nimebakia ili nikupeleke mpaka nyumbani kwako, lakini pia nikusaidie vile ambavyo naweza nikakusaidia. So baadaye akamwambia panda kwenye gari, akampeleka mpaka sehemu ambayo anaishi. Lakini huku nyumbani tunamwona huyo Chioma anamwambia mshikaji kwamba bwana, nimeenda kumwambia mlinzi anihitajie labda address kama namfahamu yule dada, niende nikamwombe msamaha, lakini imeshindikana. Jamaa akamwambia usipate tabu, leo nimekutana naye wakati natoka kazini, alikuwa anamkimbiza mwanao hospitali, nikamsaidia na nilimpeleka hadi nyumbani kwake. Kwa hiyo nafahamu address yake, kama unahitaji basi nitakupa address utaenda. Sasa huku dada anamwambia Martha kwamba wewe huwezi amini, leo wakati nampeleka udogo hospitali nimekutana na yule jamaa ambaye alinisaidia kule ofisini ambako niliambiwa kuwa nimeiba dola 500, akanisaidia kunipeleka mpaka hospitali, amenirudisha mpaka hapa na akanipa hela 20,000 kwa ajili ya kujikimu. Akaambia una bahati kweli. Sasa baada ya pale tunamwona Chioma amekuja huko mitaani anamtafuta huyo dada Juliet, lakini kwa bahati nzuri akawa amekutana naye. Dada alikuwa anaenda zake kuuza biashara. Akaambia umefuata nini hapa? Nishakwambia kwa hela yako.
Yako sijaiba, mbona unatafuta matatizo? Akamwambia hapana, sijakuja hapa kwa ajili ya matatizo yao, nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa sababu nimejua kabisa ile pesa wewe ukuiba. So akawa amemchukua amekuja naye mpaka huku sehemu ambayo yule dada Juliet anaishi. Sister akamwambia samahani sana, nilikosea siku ile, nilikuwa nimekuaccuse kama umeiba, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo akafungua kipochi chake akatoa naira 100,000, akamwambia chukua hii pesa, itakava kama sehemu ya samahani au embarrassment ambayo uliipata siku ile. Akamwambia uko unanipa rushwa? Hapana, nimekupa tu, chukua hii, naamini kwamba itakusaidia. Hasa akati endelea kuzungumza naye pale, mchumba wake Alex akawa amepiga simu, wakawa na discuss kwamba bwana, yule mfanyakazi tumlipe naira 150,000 tu, hakuna zaidi ya hapo. Hatuwezi tukamlipa zaidi kwa sababu mashine ya kufulia ipo na hakuna kazi nyingi, kwa hiyo hakuna haja ya kumlipa kiasi kubwa sana cha pesa. Sasa wakati anazungumza hapa, dada alikuwa anasikia, akamwambia madam, hiyo kazi mimi naitaka. Akamwambia kivipi? Hiyo kazi naitaka mimi, naweza nikafanya hiyo kazi za ndani hizo, sijui kufua kufanyaje, mimi naweza nikafanya kabisa. Akamwambia sasa utafanyaje na mtoto? Akamwambia mimi nahitaji hivyo hivyo, yani wewe angalia namna ambavyo unaweza ukanisaidia. Akamwambia basi sawa, acha nitazungumza na Alex na baadaye nitakurudia. So baada ya kuzungumza na Alex wakawa wamekubaliana. Siku hiyo dada akawa anapanga nguo zake hapo tayari kwenda kuishi kwenye jumba la kifahari ambako atakuwa pia ni mfanyakazi. So akawa amefika, amepelekwa mpaka kwenye chumba ambacho atakuwa anaishi pamoja yeye na mtoto wake, maisha mengine yaendelee. Sasa rasmi life likawa limeanza. Siku hiyo hapo alikuwa anatenga chakula, lakini kwa bahati mbaya mtoto akawa analia. So akawa anataka kwenda kumchukua, lakini huyo mshikaji Alex akawa ameenda yeye chumbani akamchukua dogo, akamwambia usijali, majukumu kama haya madogo madogo nitakuwa nakusaidia, tunafahamu wewe una mtoto, kwa hiyo hutoweza kujigawa mara mbili. So jamaa alikuwa ni mtu fulani safi sana, alikuwa akimkea vizuri sana dada. Kuna siku dada hapo huyo Chioma alikuwa analalamika kwamba miguu yake ilikuwa inamuuma na nini. So sister akajitolea akamwambia naweza nikakufanyia massage. Akamwambia unataka kunifanyia massage? Yeye hamna shida. So akakaa, akamwambia basi sawa nifanyie. So sister akawa anaanza kumfanyia massage. Wakati massage inaendelea, akawa amepokea simu hapo kwamba nyumbani mama yake ni mgonjwa anaumwa. So akamwambia kuwa anahitajika kwenda nyumbani kwa ajili ya kumtazama na kuangalia hali yake kwa sababu amepigiwa simu kuwa hali sio nzuri. So baada ya pale kweli bwana sister akawa ameondoka na atakaa huko kwa takriban wiki 2 kabla ya kurudi nyumbani. Kuna hii siku mshikaji wetu Alex amelala hapo, si unajua tena mchumba wake hayupo Chioma. Sasa akawa anasikia makelele, mtoto analia, akasema iko nini? So akawa amenyanyuka ameenda mpaka chumbani ambako dada anaishi, lakini akamkuta yani amelala yupo hoi. Alikuwa amechoka sana siku hiyo na kazi ambazo alikuwa amefanya. Dogo alikuwa anaendelea tu kulia. Huyu dogo anatesa jamani, hatari. Haya bwana, so akamnyanyua dogo pale akaondoka naye, akaenda naye mpaka sebuleni, akawa anabembeleza, baadaye akachukua uji akamnywisha na akaenda kulala naye kwa usiku wote mpaka kesho yake asubuhi. Sasa sister anaamka asubuhi, anaangalia mtoto amuone, akaanza kutafuta huku na kule, amefunua funua pale, akatoka huko nje akaja mpaka kwenye chumba cha mshikaji akakuta jamaa amelala naye pale. So akachukua tu lile kopo ambalo alikuwa amemnywishia uji pamoja na maziwa akaondoka navyo ili asimshtue taratibu. So baadaye mshikaji ameshuka hapo akamwambia, vipi, unaendeleaje? Endelea salama. Pole sana na samahani saa kwa kusumbua. Akaambia hapana, nilikuwa nimelala vizuri, nilikuwa na wakati mzuri sana nikiwa naye karibu. Sasa kuna siku nyingine hapo sister alikuwa analalamika kwamba mtoto anaumwa, kwa hiyo ikabidi jamaa amchukue ampeleke hospitali, na baadaye wamerudi pale, ikabidi waagize chakula kwa sababu walimwambia kuwa huna haja ya kupika. Wakati wanaendelea kula hapo, Alex akamuuliza, baba mtoto yupo wapi? Mbona unaonekana kuwa unapata tabu mwenyewe na mtoto? Sister akawa amenyamaza hivi. Alex akasema basi kama una mpango wa kuzungumzia hilo swala basi usizungumzie. Akamwambia hapana, nitakwambia. Nilikuwa ni kijana mdogo sana ama binti mdogo sana ambaye nilikuwa na ndoto, nilikuwa nasoma, familia yangu ilikuwa ni vizuri kabisa, nilikuwa napendwa na wazazi wangu, walikuwa wanategemea siku moja nije kuwa mtu mkubwa sana kwa sababu nilikuwa na akili sana shuleni. Lakini kwa bahati mbaya nilikuwa kwenye mahusiano na huyu mwanaume ambaye ndo alinipa ujauzito, anaitwa Sami. So baada ya kudumu naye kwa muda mrefu kwenye mahusiano, mwisho wa siku tulifanya ngono isiyo salama na kwa bahati mbaya nikapata ujauzito. Sasa sikuwa nimewambia nyumbani, lakini bi mkubwa wangu alikuwa amenichunguza kwa makini sana na kunibana, na baadaye ikabidi niseme ukweli kwamba nina ujauzito. So tokea siku hiyo familia yangu ilinikataa, ikaniambia kuwa wewe sio mtoto wetu kuanzia leo. Mtu pekee ambaye alinishika mkono na kunikubali na kuniambia njoo ukae na mimi alikuwa ni Martha. Martha ndo amekuwa na mimi kipindi chote mpaka pale nilipojifungua na hadi hivi unavyoniona hapa sasa. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu kwa ufupi, lakini baba mtoto yeye alinikimbia baada ya kumwambia kuwa na ujauzito wake, alikataa katukatu, alisema niitoe na mimi sikuwa tayari kuitoa. Kwa mwisho wa siku tukawa tumeachana hivyo, mimi nikalia mtoto mwenyewe. Sasa kuna siku hapo dada alikuwa zake ametulia, mshikaji akawa ameenda, akamwambia vipi, hatucheze hapa game. So akawa anacheza pale draft, na baadaye jamaa akawa anamuuliza vipi wewe unavaa kiatu namba gani? Akamtajia namba yake. Akamwambia vipi unafanyaga mazoezi? Akamwambia mazoezi nilikuwa nafanyaga zamani kabla sijazaa, lakini kwa sasa sifanyi. Jamaa akasema basi sawa, kama vipi tufanye mazoezi mimi na wewe, mimi asubuhi waga naamka, kwa hiyo unaweza ukanipa company. So baada ya pale akamletea viatu hapo, dada anaviangalia anasema jamani, huyu jamaa ana roho nzuri kweli. Kesho yake asubuhi mazoezi yakawa ameanza, so ana stretch pale na nini, so yani ilikuwa ni good time, walikuwa wamezoeana sana. Kuna siku hapo sasa wapo zao sebuleni wanacheza cheza, ghafla Chioma alikuwa amerudi bila kutoa taarifa, so akawakuta pale wanacheza cheza, akasema nini kinaendelea hapa jamani, habari zenu? Akasema salama. Dada akawa ameingia ndani kwa sababu hakuwa amependa kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. So baadaye ikabidi huyo Juliet achukue begi la sister na alipeleke ndani. Sasa usiku wapo hapo wanazungumza.
Anazungumza Chioma na Alex, dada anamsimulia baadhi ya story yani zilizotokea huko kijijini kwa mama yake. Wakawa wanamsikia mtoto analia. Jamaa akawa ananyanyuka anaenda kumchukua mtoto. Akaambia wewe unaenda wapi? Akaambia nenda kumchukua mtoto. Sasa mtoto sina mama yake. Akaambia hapana bana, yule huwaga anachoka sana, kwa hiyo nimeamua kuwa namsaidia baadhi ya majukumu kama haya madogo madogo inabidi niwe namsaidia, acha niende. Akaambia Alex, mbona sikuelewi? Tulia bana, nenda kumsaidia tu, uone mtoto analia. So akawa ameenda kumchukua pale, amekaa naye anacheza cheza naye, akaambia muangalie auntie, auntie nakutaka. Akaambia wewe mbona sikuelewi? Akaambia hapana, nikiwa naye karibu anakuwa na furaha sana. Si unaona amenyamaza eh? Alikuwa analia muda ule lakini tayari amenyamaza. Akaambia lakini masuala ya mtoto bana, awe na akili ya mama yake, wewe unataka kulea kulea watoto watu wa nini? Akaambia hapana, yule mtu kidogo amekuwa busy, kwa hiyo namsaidia. So maisha yakawa yanaendelea, kuna workout zinaendelea kidogo kidogo hapo. Siku hiyo walikuwa wanafanya mazoezi tena, jamaa ameingia ndani hapo, sister anamuuliza vipi, mbona kama upo na ukaribu sana na dada? Akamwambia kuna siku nilimuuliza kama anafanyaga mazoezi, akaniambia kuwa alikuwa anafanyaga mazoezi zamani, lakini baada ya kujifungua hajafanya mazoezi. Kwa hiyo nikaamua kuja kumsaidia kwa sababu alionekana kuwa ni mtu ambaye ana uhitaji, nikamnunulia viatu tukawa tunafanya mazoezi. Wakati tunaendelea kuzungumza pia pale mtoto akawa analia, jamaa akawa anasema jamani, nimesahau kumpa dawa. So akawa anavaa haraka, akamwambia Alex, unaenda wapi? Akamwambia naenda kumpa dawa mwanae, nimesahau, ameniachia yeye, kaenda wapi? Yeye ameniambia kuwa anatoka anaenda kule alipokuwa anakaa zamani. So jamaa akawa ametoka pale ameenda kumwangalia dogo, lakini sister hii hali hakuwa anaipenda kwa sababu jamaa anatoa attention sana kwa dogo pamoja na yule sister, lakini sio kwake. So akawa ameanza kupata wivu kidogo kidogo, ikabidi amuite huyo Juliet, akamwambia masuala yako ya kufanya mazoezi na mpenzi wangu mimi sipendi kabisa, naomba haya masuala yakome. Alafu kama masuala ya mtoto ama kumtekea mtoto, jaribu kumtekea wewe mwenyewe, sio nampa mume wangu. So siku hiyo jamaa amerudi kazini, anataka kumshika dogo, akawa anamkatazia katazia pale, akamwambia vipi, upo sawa? Akamwambia nipo sawa sawa, hakuna shida. Akamwambia mbona kama unikatazia hivi kumshika mtoto? Akamwambia hapana sawa, kila kitu kipo sawa. Na baada ya pale, kesho yake asubuhi, jamaa anagonga mlango kwa ajili ya kumwamsha dada aende naye mazoezini, lakini sister alikuwa yupo macho na ameshika mtoto, hakuwa hata amefungua mlango. Sasa baada ya kuona hali kama ile, siku hiyo huyo sister Chioma akamwambia mshikaji, baada ya kurudi mazoezini, akamwambia kuna kitu kikubwa sana nataka nikwambie, otea. Akamwambia niotee kitu gani? Labda mama yako amepona. Akamwambia bado, yani endelea tu kuotea. Akamwambia bana, wewe niambie tu, nishachoka bana, mimi nishachoka kuotea otea, wewe niambie tu. Akamwambia okay, mimi nina ujauzito. Dada amefurahi pale, anamkumbatia mshikaji, lakini jamaa kama amepigwa na butwaa hivi. Akamwambia wewe upo na ujauzito? Akamwambia eh, nina furaha sana kwa ajili yako. Akamwambia kwa sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili yangu mimi tu, yaani ujauzito ni wa kwangu mimi tu. Akamwambia hapana, nina furaha kwa ajili yetu. Baada ya hapo sister kama amemkumbatia na maisha mengine akawa yanaendelea. Kuna siku nyingine hapo alikuwa mezani, sister anatenga chakula, lakini ghafla mtoto akawa analia. So jamaa akawa amenyanyuka ameenda kumchukua. Sasa baada ya kuondoka pale, sister akawa anamwomba msamaha huyo Chioma, akamwambia samahani sana mama, samahani, kwa sababu anajua hapendi yani hicho ambacho kinaendelea. So hapo huyo Chioma moyoni moyoni anasema nani najua pengine huyu Alex huyu ni mtoto wake huyu, ananificha ficha tu, maana yani anamtekea sana huyu dogo kuliko kitu chochote vile yani. Alafu hata nilivyomwambia kuwa nina ujauzito hata kuchukulia serious. So ikabidi sasa sister aje hapo kwa rafiki yake Martha kuja kumpa umbea ama kuja kupata ushauri kwamba bwana kule nyumbani mambo yameharibika kabisa, mama mwenye nyumba anaonekana kuwa na wivu sana na mimi, anafikiri kwamba labda mumewe mimi natembea naye. So sister akawa amemshauri kwamba unajua kama vipi wewe punguza tu karibu na huyo bosi wako wa kiume ili uwe na maisha mazuri, uendelee kupata vile vitu ambavyo ulikuwa unapata zamani, sababu ukiondoka kwenye hiyo nyumba unajua mshahara unapata vizuri, kila kitu vizuri, itakukosti. Kuna siku jamaa alikuwa anaangalia kwenye drawer hapo anatafuta pesa yake, alikuwa ameweka dola lakini hazioni. Sasa anashangaa hela niliweka hapa zipo wapi? Ghafla tunamwona Chioma ameingia hapa akamwambia babe, kulikuwa na pesa hapa nimeweka takriban dola 3000, zipo wapi hizi pesa, mbona sizioni? Akamwambia mimi mbona sijachukua pesa yoyote. Akamwambia hujachukua, sasa hii pesa kachukua nani humu ndani? Ikabidi atoke waende kumuuliza huyo dada hapo Juliet. Juliet, kulikuwa na pesa pale umechukua? Kulikuwa na dola tumeziweka pale kwenye drawer. Akamwambia hizo dola niliziona wakati nafanya usafi, lakini niliziacha pale pale sijazichukua. Akamwambia mbona hazipo? Akasema oga, hebu acha nikaangalie. So akawa ameingia ndani ameangalia, yeye pia hakuwa ameziona. Akamwambia imekuwaje yani, mimi mbona sijaziona pia, lakini mimi sijachukua pesa zenu. Akamwambia una uhakika kuwa hujachukua? Hakuna mtu mwingine ambaye ameingia humu, una uhakika wewe pesa hujachukua? Akasema sasa sijachukua pesa mimi. Huyo sister Chioma akamuuliza wewe ulikuwa unaenda wapi? Akasema nilikuwa naenda dukani kumnunulia mwanangu Pampers. Akamwambia okay, wewe nenda kwanza alafu urudi. Sasa baadaye tunamuona huyo Chioma ameingia fasta sana kwenye chumba cha huyo sister Juliet, akaweka zile pesa kwenye kichwa ama chini ya pale mtoto ambapo alikuwa analia. Alijua tu mshikaji lazima atakuja na akija lazima ataziona hizo pesa. Kweli jamaa baadaye akawa ameingia hapo, ameziona hizo pesa, amekaa nazo pale, akamwambia Juliet, baada ya Juliet kurudi, nimekuta hizi pesa chumbani kwako, niambie zimefikaje? Akamwambia saa mimi sijachukua pesa yako, sijui zimefikaje. Akamwambia dola huwa zinapanda tu thamani, huwa hazitembei, niambie zimefikaje pale. Akamwambia saa mimi sijachukua pesa, sijachukua na sijui hiyo hela imefikaje hapa. Akamwambia basi nenda akamwangalie mwanao, alikuwa analia. Sasa sister hapo huyo Chioma ameshangaa, anasema yani inawezekanaje moyo moyo. Na baadaye akamfuata akamwambia kwa hiyo vile ndio ulivyomalizana naye, hebu umeona mtu kabisa kakuibia alafu bado umemwambia tu aende akamwangalia mwanae. Akamwambia hebu acha kuwa na mambo hayo jamani, yule mtu ana mtoto, ni Ningemfanya nini? Na ameshakwambia kuwa hajaiba, na jambo zuri ni kwamba hiyo pesa imepatikana, imepatikana pesa, nitafanyia vile vitu ambavyo nilikuwa nataka kufanyia, kuwa hakuna haja ya kushikana tena uchawi na nini, kila kitu kipo sawa kwa sasa. Akamwambia Alex, unajua sikuelewi, yani ni kama huyu mtoto ni wako huyu, au umezaa na huyu mwanamke, au umelala naye huyu, ushalala naye, mimi nakuona kabisa yani unamtekea sana. Akamwambia unataka nifanye nini? Naomba umwambie aondoke humu ndani kwa sababu sitaki kabisa kumuona. Akamwambia yule mtu unaona kabisa helpless, tukimfukuza hapa ataenda wapi? Mimi sitaki kujua ataenda huko alipokuwa anakaa kabla ya kuja hapa, naomba aondoke humu ndani. Akamwambia siwezi kufanya hivyo. Sister akashuka chini hapa akakutana na Juliet akamwambia nakuomba uchukue kila kilichokuwa chako na uondoke nyumbani kwangu. Wakati anaendelea kugombana naye pale, Alex naye akawa ameshuka anasema jamani, hebu mwache huyu mtoto, mwache huyu mwanamke aendelee kuishi humu ndani, kwani kuna shida gani? Mbona imekuwa hivyo? Akamwambia Alex, yeye unaonekana unamtetea sana. Sasa nikwambie kitu kimoja tu, either uchague ni yeye au mimi, yani uchague uendelee kuwa na uchumba na mimi au yeye aendelee kuwa humu ndani, lakini kitu kimoja hapo lazima kiondoke na kimoja kibaki. So jamaa kama amemwangalia tu akaondoka. Sister akamwambia nakuomba Juliet uondoke humu ndani sasa hivi, sitaki kabisa kukuona. Sasa baadaye baada ya Chioma kuingia ndani, mshikaji akamwambia kwenye maisha yako hata siku moja usirudie tena kuniambia nichague kati yako na mtu mwingine. Akamwambia yani nikirudia utanifanya nini? Utawachagua watu wengine au? Nishakwambia kuwa yani wewe sikuamini na yule mwanamke, naona kabisa yani kuna kitu kipo katikati yenu. Yani tuna miezi miwili kabla ya kufunga ndoa alafu unataka kuniharibia mambo, mbona sikuelewi wewe? Tu akawa mbishana pale, na baadaye tunamuona Juliet amerudi huku kwa rafiki yake, akawa amemuelezea mkasa mzima, akamwambia nilijua tu lazima hicho kitu kitatokea, mambo ndio yalivyo. Sasa baadaye ikabidi huyo Alex ampigie simu mwambie pole sana kwa kilichokutokea, lakini nimekutumia naira milioni 1 utaitumia kufungua biashara zako na maisha yako yaendelee. Sister akamwambia sawa sawa, unasema ukweli? Akamwambia eh, nasema ukweli, angalia tu nimekutumia naira milioni 1. Akawa amefurahi sana pale, hicho kiasi cha pesa kitamsaidia sana kuendesha maisha yake. Sasa kuna hiyo siku tunamwona mshikaji wetu hapo Alex yupo na mshikaji wake Sami. Huyu ni rafiki yake ambaye ndo amekuwa akihang out pamoja. Sasa akawa amemsimulia mkasa ule ambao ulitokea. Jamaa akamwambia unajua tena wanawake bwana waga wana wivu tu, lakini jambo zuri ni kwamba kila kitu kipo sawa, na kama umempa pesa za kujikimu ama kuanzisha biashara ni jambo zuri pia, lakini hizo pesa ni kama nyingi sana hivi. Akaambia hamna, ni kawaida. Sasa baada ya pale tunaona hiyo gari nyeusi hapo, sister alikuwa anatembea zake. Sasa kumbe hiyo gari nyeusi ilikuwa ni ya Alex. So akawa ameshuka pale akaenda akamsalimia, akamwambia vipi, unaendeleaje? Naendelea vizuri kabisa. Unafanya biashara gani kwa sasa? Akamwambia nafanya biashara ya vipodozi, so nauza vipodozi vya wadada, natembeza, muda mwingine nakopesha. Kwa hiyo kidogo Mungu amenijalia biashara ni nzuri sana. Akamwambia nina furaha sana kwa ajili yako. Sasa wakati endelea kuzungumza naye pale kule kwenye gari tunamuona huyo Sami ameshuka, na baada ya kushuka tu sister akawa ameshtuka sana, yani sura yake kama imebadilika kabisa. Sasa tunagundua huyo Sami ndo alikuwa mwanaume ambaye alimpa mimba sister, yani ndo baba wa huyo mtoto hapa aliyekuwa mgongoni. So siku hiyo akawa anakumbuka walivyokuwa wanabishana kwamba jamaa anasema inabidi tu have a fun, inabidi tu enjoy, kwa nini unataka kuweka mimba eh? Kwa nini unataka kulea hiyo mimba? So akamwambia kuwa itoe hiyo mimba. So sister alikuwa anakumbuka hiyo moment. Baadaye huyo Juliet akawa anamwambia, yani wewe mwanaume baada ya muda mrefu sana ndo nakuona sasa hivi, kwa kweli nakuchukia sana, sijui kwa nini nimekutana na wewe hapa. Sasa Alex akawa anashangaa nini kinaendelea hapa. Juliet akamwambia ndo baba huyu mtoto na naomba sitaki kabisa ni kumwangalia wala kuongea naye. Sister akawa ameondoka zake pale. Baadaye huku tunaona wanagombana. Huyo jamaa Alex anamwambia Sami, mbona mwanangu unakuwa katili sana, umemwacha huyu mwanamke ateseke kwa kiasi kile, anahangaika kulea mtoto, mimba umempa wewe. Akamwambia sasa unataka nifanye nini bana, mbona unakuwa mwema sana kwake eh? Ni mwanamke ambaye mimi nilihave fun naye na ameamua kuweka mimba, achana naye tu, yani mimi sasa inanisaidia nini hiyo mimba? Akamwambia mwanangu, wewe ni mtu mbaya sana, sikujua kama na rafiki wa aina hii. Akamwambia bwana, kama unamtaka yule mwanamke nenda kamchukue, inaonekana kama unampenda sana eh? Mimi sitaki bana, mimi nishakwambia kuwa nilishaachana naye, nimeshaachana naye. Jamaa akamwambia kwa kweli kuanzia leo, yani wewe kama ulikuwa rafiki yangu 100% nimekupunguza mpaka 10% na pengine moja, kwa sababu ni mtu mbaya. So baada ya pale akamwambia naomba anaondoka humu ndani na nikirudi naomba nisute kabisa, kwa sababu sitaki kabisa urafiki na wewe kuanzia leo. Sasa baada ya jamaa kuondoka, tunamuona huyo sister hapo Chioma ameshuka chini, akaanza kumwambia, akamwambia Sam, wewe ni mtu aina gani? Alafu akampiga kibao. Baada ya kumpiga kibao, jamaa akamwambia wewe unipiga kibao usirudie tena, ukirudia tena nitakufinginya finginya, yani nitakung'atang'ata, nitakufanya uwe kama majani yaliyoliwa, kwa sababu mimi sio kama yule Alex ambaye anakuchekea chekea. Akamwambia wewe ni mtu mbaya sana, umempa mimba dada ya watu alafu umemwacha eh, alafu ndo inaonekana ndo kazi yako, unachezea chezea tu wanawake, ni mwanaume malaya sana, kitu gani umetaka sijakupa? Akamwambia yeye nimempa mimba kama nilivyokupa mimba wewe, wewe si nimekupa mimba pia. Sasa tunagundua kwamba hiyo mimba kumbe sio ya mshikaji Alex, ni ya Sami. Akamwambia ndio umenipa mimba, lakini wewe hakuna kitu ambacho umetaka sijakufanyia, ulinilazimisha mpaka niolewe ama niwe kwenye mahusiano na rafiki yako Alex ili anioe na mwisho wa siku tumuibie mali, lakini mbona uliziki utosheki? Kumbe una watu wengine huko unawapa mimba, sijui unafanyaje? Wewe ni mwanaume wa ajabu sana. So akawa anabishana pale. Kwa bahati mbaya, kumbe Alex alikuwa anasikia kila kitu, hakuwa ameondoka. So akawa ameingia ndani anamuuliza huyo Chioma, hiyo mimba ni ya nani? Chioma akawa anasema mimba ni yako. Akamkaba akamwambia naomba uniambie mimba ni ya nani? Sasa huyo Sami akasema bro, kwani hujasikia kilichokuwa inazungumzwa hapa? Sikashasema kwamba mimba ni yangu, sasa unataka nini? Akamwambia unasemaje wewe? Yaani wewe Hivyo mimi? Akamwambia ndio nimekufanyia, nimekufanyia. Kwanza wewe sio rafiki yangu. Wewe kwa nini umempa mwanamke hela milioni 1, kitu ambacho ama kiasi ambacho hata mimi hujawahi kunipa? Akawa anamuongelea shombo sana hapa. Jamaa akasema unajua nini? Nyinyi wawili naomba muondoke nyumbani kwangu. Akasema tuondoke wapi bwana, mimi siondoke, unasemaje? Alafu usione hiyo mwili hilo puto tu. Mimi naweza nikalichoma sindano alafu likanywea. Akawa anamuongelea shiti pale. Jamaa akasema naenda ndani, nikirudi nikiwakuta nitakachowafanya mtajuta. So baadaye kweli jamaa ameingia ndani hapo, ametoka na rungu akawa amewafukuza. Baadaye tunaona sister amerudi kwa rafiki yake Martha, akamsimulia kuwa amekutana na shetani, yeah, ambaye ndio huyo baba huyo mtoto. Martha akawa amemplease pale, anamwambia achana naye bwana, umekutana naye mara moja tu, asikustress sana. Sasa ikabidi huyo Alex aje akamsimulia story yote kuwa mimba ile haikuwa yake, dada alikuwa na mimba lakini haikuwa yake, ilikuwa ni ya Sami. Akamwambia yani Sami ni shetani sana. So baadaye akamwambia pia kama kuna uwezekano basi anaweza kurudi nyumbani waishi pamoja. Dada akawa amekataa, akasema mimi siwezi kurudi nyumbani kwako kwa sababu unaweza ukapata mwanamke mwingine alafu ikawa shida ama ikatokea shida kama ilivyotokea kwa huyo dada hapo Chioma. Kwa hiyo mimi sitaki kurudi kwako. Jamaa kumlazimisha sana akawa ameondoka, lakini rafiki yake Martha alivyorudi hapo akawa amemshawishi, akamshauri kuwa nenda kaishi naye, kama jamaa amekwambia kuwa anakuhitaji kwenye maisha yake basi wewe kubali, hakuna shida. Kweli bana, sister akawa amekubali. Siku hiyo ameenda kwenye mjengo wa mshikaji, jamaa akamwambia no, umekuja? Eh, nimekuja bana, huyu kijana wangu amekuwa akinisumbua sana, yani halali kwa amani, anasema nataka rafiki yake, kwa hiyo nimeamua nikuletee na nije kuishi hapa kabisa. Akamwambia nilikuwa nikikukumbuka sana na natamani sana kuishi na wewe, na nafikiri hii nitakuwa ni heshima kubwa sana kwangu kwa sababu nampenda huyo kijana, lakini pia na wewe nakupenda sana, na pengine kama Mungu akijalia basi tuwe mke na mume. Kwa kweli bwana, baada ya muda wawili wakawa wamefunga ndoa. Siku hiyo tunamuona mshikaji hapo anaosha gari akiwa na mtoto mgongoni, Juliet pamoja na rafiki yake Martha wanazungumza kule. Martha anamwambia umepata bahati sana, yani mwanaume kama vile anajali anakea, yani wewe una bahati sana ndugu yangu. So baada ya hapo mzigo wetu ndio ukawa unaishia hapo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Chao.